Kuondolewa kwa kocha Robertinho katika kikosi cha klabu ya Simba kwa sasa hivi, maanake moja kwa moja kwangu mimi Simba ni kama ameshajiondoa katika mbio za ubingwa. Wamejiondoa katika mbio za ubingwa kwa namna gani? Kwa sababu pia itachukua muda mrefu kwanza kutafuta kocha mwingine kuja kuingia ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Na huyo kocha mwingine pia mpaka aanze kutengeneza mazoea kuweza kuizoea klabu ya Simba na kuanza kuifundisha, itakuwa ni ngumu sana kuanza kupata matokeo mazuri kuelekea mpaka mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa pia Young Africans wameachiwa tena kwa mara nyingine kuweza kutoa bingwa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu pia msimu uliopita klabu ya Simba ilianza na Zoran Mako, alishinda game mbili za kwanza, wakaja akamuondoa. Timu hapo ikaenda ikasimamiwa na Matola, kidogo ikapata sare dhidi ya kikosi cha KMC, ikaacha alama mpaka anakuja kuichukua timu Robertinho ishapita muda mrefu, naye akaanza kutengeneza timu yake. Kwa timu haikuwa na matokeo mazuri ya mwendelezo mpaka kuhakikisha timu inafanyaje, inakaa sawa sawa. Kwa hiyo hesabu mpaka za mwisho wa msimu Young Africans akaweza kufanyaje, kutoa ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi pia unaonyesha kuna hali nyingine kubwa kwa klabu ya Young Africans, huenda ikaenda kutoa ubingwa kwa haya matatizo ambayo Simba ameweza kutokea. Hilo tatizo la kocha tumeliona liko wazi, kocha ameondolewa. Kuna mambo mengine yako ndani, kwa sababu hii ni klabu ambayo ina watu wengi, ina viongozi mbalimbali, wachezaji wenyewe ambao wako ndani ya kikosi cha Simba, kuna wengine wataathirika baada ya mwalimu Robertinho kuondoka. Tunajua zaidi kama kina Kibu ambao walikuwa wanapata nafasi kubwa ya kucheza, ndio msingi wa matumizi ya kikosi cha Simba Sport Club. Inawezekana akakosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa kocha mwingine. Kwa unaweza kuona kabisa kuna athiriko kubwa ndani ya klabu ya Simba ambayo itatokea, litawapa nafasi kubwa klabu ya Young Africans kwenda kutoa bingwa msimu.
TV3. TV3. Game on.